Wake mwenyewe. Lakini wewe sababu ya watoto unasema siwezi kwenda kanisani, sababu watoto wanafanya sana fujo kanisani, kwa hiyo mimi kanisa siwezi enda. Mimi siwezi kwenda kanisani sababu mume wangu ameniambia kila siku tunaenda kanisani, lakini tunaona kanisa kuiona tuone, kuanzia leo uache kanisa.
25,
Kweli mume wako amekukataza, watoto wanafanya fujo, sijui kuna nini kimekutokea, umeacha kanisa.
25.
Lakini jua safari ya kwenda mbinguni, kila mtu anaenda, ataenda mbinguni peke yake. Tumezaliwa kila mtu, hata mapasta wote hawajazaliwa kipindi kimoja, wanazaliwa umoja, tena kunapita muda mwingine tena anazaliwa. Ila napenda kumaanisha na hata safari ya mbinguni kila mtu ataenda siku yake, na hata siku ya kufa kila mtu atakufa kivyake, na kila mtu atazikwa kwenye kaburi lake. Bwana Yesu atuhurumie sana. Kwa hiyo huu ndio muda, kipindi bado ungali unaishi, chukua muda wa kutengeneza mambo ya nyumba yako, chukua muda wa kutengeneza maisha yako. Maana ya kutengeneza ni kutubu. Pale ulipokosea, kutubu kwa sababu zote zilizokusababisha wewe kuacha kufanya wito wa Mungu. Kama kuna dhambi ambayo umefanya, umesema hiki kitu ambacho nimekifanya ni kitu kibaya sana, hata Mungu akijua hiki mimi sistahili mbele ya macho ya Mungu. Mungu ni Mungu wa rehema na ni Mungu ambaye anasamehe. Ukitoa maisha yako, ukiweka maisha yako wazi, unatubu, Mungu atakusamehe na atakukaribisha tena, atakwambia njoo karibu tena mwanangu. Mungu kama hajakuua, umetenda dhambi ambayo labda unajiona ile dhambi ndio inakufunga sana, umeacha kutenda mapenzi ya Mungu sababu ya dhambi uliyofanya. Tafuta watumishi wa Mungu, nenda utubu dhambi zako na Mungu atakusamehe na atakukaribisha tena. Haleluya. Kutubu yaani ni kuacha, ni kuungama dhambi na kuziacha. Unaungama kitu na acha kitu fulani na usikirudilie tena. Huko ndio kutubu. Sio kusema leo umeiba sadaka kwa mfano hela za kanisa, kesho unakuja, oh pastor, naomba mniombee kwa Mungu anisamehe zile hela ambazo mlikuwa mnatafuta, mimi ndio niliziiba. Tena kesho unakusikia kule, oh fulani amekamatiwa ameiba kitu fulani, oh kule fulani anateta watu, oh fulani, tena unakuja kwa ndio Mungu atakusamehe. Lakini kutubu ni mara moja. Kutubu ni kutoa dhambi ambazo ulizo nazo na kuziacha na usizirudilie tena. Yaani hiyo ndio kutengeneza mambo ya nyumba yako. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Tubu dhambi zako na Bwana ni mwepesi wa kusamehe na atakukaribisha. Madhara ya kutokutubu. Kama umekuwa na kipaji ndani yako, umesema nimefanya dhambi na hii dhambi ilinizuia nisiibie Mungu, hii dhambi ilinizuia nisifanye tena kazi ya huduma, nisifanye huduma ya kupiga ngoma kanisani, nisifanye huduma ya kwenda kuombea watu, nisifanye huduma ya kwenda kuhubiria watu habari njema. Ina madhara yake. Huduma yako ambayo ameweka ndani yako itakufa na kupewa mtu mwingine, kama jinsi Mama Elisa ambayo alivyosema hapa. Mungu amekupa huduma, Mungu amekupa karama, Mungu amekupa kipaji, na ukikichezea hicho kipaji, hautaki kukifanyia kazi, jua kama karama yako itapokonywa na inapewa mtu mwingine. Na hiyo siku Mungu atakuuliza, nilikupa kazi, kwa nini haukuifanya?
Ni kweli
Na hiyo siku hakutakuwa na sababu. Hiyo siku hakutakuwa sababu.
kujitetea
Oh, hapana, ile siku ule mtoto wangu ndio akafanya hivi, wakampiga kofi kwa kanisa, ndio maana mimi nikaacha kanisa. Hakuna sababu siku hiyo. Siku hiyo ni ndio au hapana. Mungu ametuambia, nimeweka njia mbili mbele yenu, kuna njia ya uzima na kuna njia ya mauti.
na kifo.
Sababu mwanadamu, mimi Mungu nakupenda, chagua njia ya uzima na uache njia ya mauti.
Amen.
Lakini wanadamu bado tumeambiliwa hivyo, tunaacha njia ya uzima na pia tunakwenda kwenye njia ya mauti. Siku hiyo itakuwa siku ya kuangamia. Biblia inasema itakuwa ni siku ya kulia na kusaga meno.
Amen.
Nitaomba msomaji karibu utusomee kitabu cha Hezekia sura ya 3 na mstari wake wa 18. Hezekia sura ya 3 na mstari wa 18, karibu sana.
Na tunasoma kitabu cha Hezekia sura ya 3 mstari wa 18, inasema:
Ndani
Nilimwambiapo mtu Nimwambiapo mtu akawapa maonyo haya yatokayo, nimwambiapo mtu mbaya, hakika utakufa.
ni
Wewe usimpe maonyo wala usemi na huyo mtu mbaya ili kumwonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujiokoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mkononi mwako.
Amen. Haleluya. Nataka nirudilie hili neno tulifuate vizuri kwa makini. Hapa Biblia inasema hivi, nimwambiapo mtu mbaya hakika utakufa. Wewe usimpe maonyo wala usemi na huyo mtu mbaya ili kumuonya, kusudi aache njia yake mbaya na kujitoa roho yake. Mtu yule mbaya atakufa katika uovu wake, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akiwa mtu mbaya, wewe unajua yule ni mtenda dhambi, yule anafanya mambo yasiyompendeza Mungu, yule anafanya mambo yanayomkasirisha Mungu. Wewe umeona hicho kitu, unajua yule mtu kazi yake kuteta watu, yule mtu kazi yake kusimanga watu, yule mtu kazi yake kuchukua waume wa watu, kuchukua wake wa watu, yule mtu kazi yake ulozi, anaroga watu, anaua watu, yule mtu kazi yake, yaani mtu anafanya matendo yasiyompendeza Mungu. Mungu amekufanya wewe uwe pale karibu yake uone yale mambo anayoyatenda, lakini wewe unaogopa kwenda kumwambia, ule anakuwa na domo, nikimwambia hivi atanichambula, atanitukana. Wewe unaogopa kwenda kumwambia, na yule mtu anakufa na ile dhambi yake ambayo yuko nayo. Biblia inasema yule mtu atakufa na dhambi, lakini ujue damu yake ya yule mtu itakuwa kwenye mikono yako. Haleluya. Bwana Yesu atuhurumie sana. Wewe kama unaona mtu anatenda dhambi na unamwacha anakufa na ile dhambi yake, Biblia inakwambia damu ya yule mtu itakuwa kwenye kichwa chako. Mungu atakuuliza damu ya huyu mtu kwa nini haukwenda kumuonya, na kipindi nilikuweka karibu yake ili uone maovu anayoyatenda. Kama unawaza ile wanasemaka dhambi ya kuchangia, dhambi ya kuchangia. Ndiyo maana kipindi unapokwenda kuomba, kitu cha kwanza umuombe Mungu huruma. Labda utasema, ah, mbona mimi sijafanya dhambi, mimi sijamkosea Mungu, nitaomba msamaha wa nini? Ndio maana tunasema huwa tunatenda dhambi katika njia mbalimbali. Unamwona ndugu yako anatenda dhambi na unamwacha na dhambi ile. Yule mtu akifa, damu yake Mungu ataiomba kwenye kichwa chako, damu yake itaenda kwenye kichwa chako. Kwa hiyo kila mtu awe mhubiri wa kwanza kwa mtu mwingine. Kama unaona fulani amefanya dhambi, fulani anaiba, nenda umuonye, ndugu, dada, hichi kitendo unafanya hakimpendezi Mungu, acha hiyo njia. Akikutukana, akikukasirikia, akifanya kitu chochote, hapo wewe umemaliza wajibu wako. Umetoa kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako, umemuonya. Yeye sasa asipoonyeka, hiyo sasa sio shida yako. Lakini wewe ukiogopa, unasema labda ningemwambia atanitumia mabandi, watanipiga, sijui wataniua. Nabii Isaya angeogopa kuja kumwambia Hezekia, Hezekia angekufa na dhambi. Haleluya. Lakini sababu Mungu alimtuma, alimwambia nenda ukamwambie nabii mfalme Hezekia atengeneze mambo ya nyumba yake, sababu ugonjwa alio nao atakufa. Lakini wewe unaona mtu ana dhambi, yule mtu kazi yake ni kuteta watu, akiona mwenzake anavaa yeye ndio kujaza midomo hivi. Ni vile anavala ni hivyo. Vile anasema anavala kabisa. Hey, yani kazi yake, maisha yake tu ni kuteta watu. Mtu akipita, hey, ule mwingine ulimuona mwendo saa bata, anajua kutembea. Akiona mtu mwingine anapita, ule mwingine ulimuona, ona iko nanuka. Ukiona mtu anapita, yani kila kitu masengenyo, masengenyo, masengenyo. Na wewe unajua mtu wa tabia ile. Usipokwenda kumwambia abadilike, ule mtu akikufa na ile dhambi, Mungu atakuuliza damu yake, kwa nini haukumuonya? Kuanzia leo tujue kama dhambi ya kuchangia nayo itapeleka wengi kwenye jehanamu. Kwa hiyo kama unaona mambo kama hayo, epukana na dhambi hiyo, muonye yule mtu. Sio kusema uende umuonye kwenye kikundi cha watu, muite pembeni mkiwa ninyi wawili au watu watatu. Unamwambia ndugu, dada, Kitu ambacho unafanya kimpendezi Mungu, unafanya hivi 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 hivi, hicho kitu achana nacho. Mungu afurahie na mambo kama haya. Yeye akikataa hiyo, sasa ni mambo yake, wewe haikuhusu. Amen. Tafadhali tuweke simu kwenye vibration, zinatudistract sana. Kwa hiyo ishi kwa utakaso, utapona. Mwambie Mungu akusamehe. Mwambie Mungu akurejeshee nguvu za utumishi zilizopotea. Ingekuwa ulikuwa na karama fulani Mungu amekupatia, umeiacha kulingana na matatizo fulani, umeiacha kulingana na dhambi ambayo umeifanya. Unasema mie nishatosha mamimba mingi, tena nimwimbie Mungu na mamimba nishatosha. Nitakuwa nafanya kazi ya bure. Lakini kwa Mungu hakujakuwa chelewa. Nenda utubu na urudi kwa Bwana na Mungu atakupokea. Amen. Na kuomba mpendwa, tengeneza mambo ya nyumba yako. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Tusemapo kutengeneza mambo ya nyumba yako ni kutubu, tubu dhambi zako. Utubu dhambi zako na hapo utaona uso wa Mungu. Lakini ukiwa unaishi katika hali ya dhambi, hautaki kubadilika, hautaki kutubu dhambi zako, siku ukifa, jua ndugu yangu, utaenda katika ziwa la moto. Tengeneza mambo ya nyumba yako, hautakufa na utaishi. Biblia inatuambia utaishi. Ijapokuwa naweza kuwa nikifa katika mwili huu, lakini roho yangu inaishi. Lakini kama hujatengeneza mambo ya nyumba yako, umekufa ndani ya dhambi, wewe utakufa mwili na utakufa na roho pia. Hezekia wa leo ni mimi na wewe. Hezekia wa leo ni mimi na wewe ambao tunaishi na tunachezea ndani ya dhambi. Na ndiyo maana Mungu anatuma wahubiri kwetu kuja kutuhubiri kila siku na kutuambia kama tuepukane na mambo maovu, tuepukane na mambo ya dhambi, tuepukane na maneno yasiyompendeza Mungu. Sisi ndio Hezekia ambao tunaishi leo. Sisi ndio Hezekia ambao tunaambiwa tutengeneze mambo ya nyumba yetu kipindi hichi, maana iko siku tutakufa. Hata tukiishi miaka 10, miaka 20, miaka 30, miaka 40, miaka 80, miaka 100, ila ipo siku moja kila nafsi itakwenda kuonja mauti. Kila nafsi itakufa. Lakini ujiulize, sasa nikifa na haka katabia kenye nakuwaka nako. Juu kila mtu anajijua na katabia kake. Lakini nasema hivi, kila mtu anajijua. Haka katabia ni kangu. Kila mtu anajua katabia kake. Sasa unajiuliza kale katabia unakuwaka nako, ukikufa haujabadilika au haujatubu, utaenda wapi ndugu mpendwa? Kwa hiyo huu ndio muda wa kutengeneza mambo ya nyumba zetu. Nyumba zinazotakiwa kutengeneza ni mioyo yetu. Mioyo yetu ndio nyumba ambazo zinazotakiwa kutengeneza. Msomaji tafadhali kuja tusomee katika kitabu cha Methali, usichoke tafadhali. Methali sura ya 4 mstari wa 23. Methali sura ya 4 mstari wa 23. Tusomee tusikie nasema nini.
Tunasoma Methali sura ya 4 mstari wa 23, nasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokazo chemichemi za uzima.
Haleluya. Linda moyo wako kuliko kila kitu kenye unalinda. Ulinde moyo wako kushinda hata franka. Jua tu wengine franka hapana, pale usiguse kabisa, bora ni uani. Lakini Biblia inakwambia linda moyo wako kuliko kila kitu, sababu huko kwenye moyo ndio kunatoka chemchemi ya uzima. Uzima wako unatoka kwenye moyo wako. Moyo wako ukiingiza katika hali ya kutenda dhambi, hautaona uzima wa milele. Moyo wako ukiingiza katika hali ya kusengenya watu, katika hali ya uchawi, katika hali ya kutukana watu, katika hali ya kuuana, katika hali ya kuchukua wake za watu, waume za watu, hautaona ufalme wa Mungu, sababu moyo wako umeharibika. Linda moyo wako kuliko hata watoto wako. Linda moyo wako kuliko hata kazi yako. Linda moyo wako kuliko hata hela zako. Linda moyo wako kuliko mke wako, kuliko mume wako, sababu huko kwenye moyo ndio kunakotoka chemchemi ya uzima. Chemchemi ya uzima yaani ni uzima wa milele. Moyo wako ukiharibika na uzima wa milele hauwezi kuuona.
Kama umekwama, ulifanya dhambi ya aina gani, Mungu ni mwaminifu na wa haki, ukitengeneza atakuponya. Hata kama ulifanya dhambi ya aina gani, tena tumerudilia, Mungu ni mwaminifu na Mungu ni mwenye haki, na Mungu atakukaribisha, na ukitengeneza atakukaribisha na atakuponya. Mungu ukija kwake atakuponya. Utubu dhambi zako, utengeneze maisha yako kati ya wewe na Mungu wako. Tengeneza roho yako, uchunge roho yako kuliko kila kitu, na hapo utaona uso wa Mungu, na Mungu atakukaribisha na atakuweka tena kama vile mwanaye mpendwa. Kwa Mungu hakujawa retari. Huu ndio muda wa wewe kutengeneza. Huu ndio muda wa wewe kuweka maisha yako pamoja na Mungu. Huu ndio muda wa kutengeneza maisha yako. Mama, tafadhali kuja tena usome kitabu, usichoke. Soma katika kitabu cha Isaya sura ya kwanza na mstari wa 18, tusikie nasema nini.
Tunasoma Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 inasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Haleluya. Haleluya. Njooni kwangu wanadamu, Bwana amesema, hata kama dhambi zako zikiwa nyekundu kama vile damu, Bwana atazigeuza kuwa nyeupe kama vile theluji. Na hata kama dhambi zako zikiwa nyekundu kama vile bendera, Mungu atazigeuza kuwa nyeupe kama vile sufi. Haleluya. Yaani kwa Mungu hakuna dhambi inayoshindikana. Kinachotakikana ni wewe kufungua moyo wako na utengeneze wewe na Mungu wako. Na Mungu yuko tayari kukusamehe. Mungu yuko tayari kugeuza dhambi zako kuwa nyeupe kama vile theluji. Tukisema theluji, yani ni snow. Tunaposema snow inakuwa kama mweupe. Sasa hata kama wewe uliuana, hata kama ulifanya dhambi ya aina gani, Mungu anataka utubu dhambi zako, umrudilie. Atageuza dhambi zako kutoka kwenye damu na aziweke ziwe nyeupe. Yaani wewe utakuwa mkamilifu ikiwa utafungua moyo wako na kuja kutubu dhambi zako, na Mungu atakukaribisha. Kwa kumalizia, usikate tamaa, usife moyo, kwani lipo tumaini tena na uwezo wa kurejesha nguvu zote